Tunaendelea na kipindi chetu cha Nane Nane na PPR, ikiwa kipindi hiki ni maalum kwa sekta ya mifugo na uvuvi. Hapa tuko NARCO, moja ya taasisi za products za Kongwa Beef. Nyama ya Kongwa imeletwa hapa ndani. Ng'ombe ziko ng'ombe nyingi, nyama aina nyingi za ng'ombe, lakini wale wanaojua nyama nzuri ya ng'ombe ni Kongwa Beef. Mpaka sasa haina mshindani hapa ndani ya viwanja vya Nane Nane. Kongwa Beef ya kumwaga, tutakwenda kumalizia kwenye Kongwa Beef. Kwa hiyo hapa NARCO tuna ofisa wa NARCO atajitambulisha jina, alafu atatuingiza hapo ndani nini, alafu tutakwenda kumalizia kule kwenye Kongwa Beef. Hataki kuhadisiwa vitu vingine, lazima uone mwenyewe.
Mimi naitwa Mzava Emmanuel, ni meneja masoko wa kampuni ya Ranchi za Taifa, na pembeni yangu niko na meneja wa ranchi ya Kalambo Bwana Noel Makawia. Katika Nane Nane hii, hili ni banda letu, na hapa tumekuja na agenda mbili au tatu. Agenda ya kwanza ni kuwauzia wafugaji nchini madume ya Borani kwa bei ya punguzo la asilimia 14. Madume 160 yametengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Hapa ndani tuna mifugo, tuna madume ya Borani, kuna dume lenye kilo 600, dume lenye kilo 470 na kitu, tuna machotara ya Friesian na Borani, machotara ya Jersey na Borani, tuna kondoo, tuna mbuzi.
Hebu usihadisie watazamaji, twendeni tusibaki tukihadisiwa. Watazamaji, huyo mnaoona hapo mbele ni ng'ombe, bonge la ng'ombe. Kaka, jitambulishe jina alafu tuambie ng'ombe ni nani na kwa nini mkubwa namna hii.
Kwa majina ninaitwa Noel Ronald Makawia, ni meneja Kalambo Ranchi. Mnayemuona mbele yenu ni ng'ombe aina ya Borani. Tunamtumia katika ufugaji kwa ajili ya kuzalisha nyama bora ya Kongwa Beef. Ubora wa ng'ombe huu uko katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni ng'ombe ambaye ana nyama nzuri na laini. Eneo la pili ni ng'ombe ambaye anafika uzito kwa haraka, na katika eneo la tatu ni ng'ombe ambaye anastahimili kuishi katika mazingira magumu. Kwa kama sisi kampuni tunawatumia hawa ng'ombe kwa ajili ya kuzalisha nyama bora aina ya Kongwa Beef katika kampuni yetu.
Hapa ni sehemu mojawapo ya mabanda ya NARCO katika maonyesho ya Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale hapa Mbeya. Katika Nane Nane hii tumekuja na agenda mbili ama tatu. Agenda ya kwanza tumekuja na madume bora, madume bora ya Borani na yanatolewa kwa bei ya punguzo la asilimia 14. Madume 160 yako tayari kwa kipindi cha mwezi mmoja tangu tarehe 31 Julai hadi tarehe 31 Agosti. Dirisha hilo litakuwa wazi kwa mwananchi yeyote. Katika Nane Nane hii madume yako hapa, si ya kusubiria uende ranch. Yako mengine yako ranch, lakini yako mengine yako hapa. Mwananchi anakuja anaona, akipenda, anafunga, anasindikizwa, anapeleka kwenye mifugo yake. Faida ya madume haya ni kwamba yanakuwa kwa haraka, madume ya Borani. Kwa maana hiyo, ukichukua dume ukaenda kupandisha ng'ombe wako wa asili, watoto wanaozaliwa machotara watakuwa na sifa ya baba kwa asilimia 50 ya kukua haraka, kuwa na nyama tamu, kuhimili magonjwa na kuhimili maisha yenye changamoto nyingi. Kwa hiyo madume haya yanaenda kuongeza tija kwa wafugaji, na hii inaenda kuchangia kwenye mpango mkubwa wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi inayotekeleza sasa, unaitwa mpango wa kuboresha sekta ya mifugo, ambako lengo lake ni kuongeza tija na kuhakikisha kwamba sekta nzima inabadilika na kuwa ni sekta ya kibiashara ili tuongeze mchango wetu kwenye pato la taifa. Na sisi NARCO tunajitanabaisha kwa kujikita katika kuzalisha mbegu bora ili wananchi watakapochukua madume haya wakipandisha kwenye mifugo yao, basi tuweze kupata mifugo mikubwa yenye umbile kubwa inayochukua uzito mwingi kwa kipindi kifupi, na hii inaenda kusaidia kulisha viwanda vyetu. Sote tunafahamu kwamba viwanda vinaanzishwa nchini na vingi vinaendeshwa chini ya kiwango, chini ya operational capacity yake. Kwa hiyo kwenye programu hii kubwa, kwenye mpango huu mkubwa wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambao NARCO ni sehemu yake, sisi tunajikita kwenye kuzalisha mbegu ili kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki kwenye malengo mapana ya mpango huo wa kubadilisha sekta ya mifugo iongeze tija kwenye pato la taifa.
Mpenzi mtazamaji, hicho anachokisema huyo ofisa ni hiki ambacho mnakiona hapa mbele. Hawa ni madume ya mbegu. Madume haya ya mbegu jamani, Hapa John Mwakangale yako tayari kuletwa shambani kwako. Na jamani, nimekuambia tunakusindikize, na maana wanakutafutia usafiri, wanakubebea, unawaelekeza uwapeleke wapi. Na labda hawa ng'ombe ni zaidi iwe kwa kanda ya hii ya nyanda za juu kusini, au hata watu kutoka Dar wanaweza wakafata ng'ombe huku Mbeya. Madume mazuri kabisa ya Borania.
Madume haya hapa tumeleta machache, unaona, na ukitaka unachukua unapeleka kwako, na haya yako kwenye disposal, yanapatikana, ni fursa kwa wananchi wote. Madume kama haya yako kwenye maonyesho ya Nane Nane Dodoma, kanda ya kati. Madume kama haya yako ranchi ya West Kilimanjaro. Madume kama haya yako kwenye ranchi ya Kongwa. Madume kama haya yako kwenye ranchi ya Kalambo Rukwa. Kwa hiyo una uchaguzi wako, ama uchukulie dume hapa, ama uchukulie ranchi ya Kalambo, ama uchukulie ranchi ya Kongwa, ama uchukulie ranchi ya West Kilimanjaro, ama uchukulie kwenye viwanja vya maonyesho ya Nane Nane Dodoma. Kote yanapatikana kwa punguzo la asilimia 14.